Bwana, anaitwa Jamal kutoka J Town TV. Ule muda ambao tulikuwa tunausubiri umeshafika. Bwana, ni Tanzania dhidi ya Kongo wanakwenda kuminyana siku ya leo, na hivi sasa mechi imesha kwisha kuanza. Tunaingia ndani kwa ajili ya kwenda kuangalia mtanange mzima wa mechi inavyoendelea. Usikose kuendelea kutufuatilia kupitia J Town TV uende ili kwa ajili ya kuendelea kupata updates mbalimbali pamoja na bwana, endelea kuungana na mimi, usitoke hapo ulipo. Ni J Town TV, ndio habari ya mjini. Hapa kuna Kongo pamoja na Tanzania. Tunaendelea kwa ajili ya kukupa updates mbalimbali. Endelea kuwa na mimi, kubaki na mimi hapo hapo ulipo. Naitwa Jamal kutoka J Town TV. Twenzetu ndani ukajionee mengi zaidi, au sio? Bwana mtanange, kama unavyoona watu wameshaweza kujaa hapa uwanja wa Mbawala Stadium. Watu wameshaingia wengi kwa ajili ya kuangalia mtanange wa timu yao Taifa Stars hapo na Kongo. Nani ataibuka mbabe siku ya leo? Tutakwenda kuangalia ndani na majibu yote tutayapata. Bwana, endelea kukaa na mimi. Naitwa Jamal kutoka J Town TV, ni hapa hapa online. Bwana, asante sana kuwa na mimi. Endelea, tuingie ndani tucheki game, au sio? Pamoja sana. Bwana, chao. Tulivyoshuhudia mtanange kipindi cha kwanza, tumeona kabisa kwamba Kongo na Tanzania hawajafungana, wametoka bila bila. Tuna shabiki hapa wa timu ya Tanzania ataweza kutueleza namna gani ambavyo leo Tanzania wameperform. Je, kocha nini aongeze kipindi cha pili kinachokuja ili kuweza kupelekea kupata ushindi wa siku ya leo? Kaka, mambo vipi?
Mambo poa.
Bwana kwema?
Kwema kwema.
Tuangalie kamera pale. Hebu tuambie, katika kipindi cha kwanza Tanzania dhidi ya Kongo umeona kuna tofauti gani?
Kwa kweli Tanzania wajitahidi sana, wanacheza vizuri na hamna utofauti wote. Cha msingi kocha waamini wachezaji. Yeah.
Unaweza kutoa maoni yako kwamba kocha aongeze nini ama apunguze nini ili kuweza kupelekea ushindi dhidi ya Tanzania?
Da, kwa mimi nachoona hapo kocha aache wachezaji hao wacheze kwanza. Wapo vizuri, wanacheza vizuri, tunawaamini wachezaji waamini, nadhani wapo vizuri sana.
Tumeona Tanzania ilipata nafasi dhidi ya Bwana Ali Samatta na akaipoteza. Unaizungumziaje nafasi ambayo iliweza kuipata Tanzania?
Da, nafasi ilikuwa ni nzuri sana, sema changamoto za mchezo hapa na pale, ila nafasi ilikuwa ni nzuri sana ile, sema hakuwa makini, ila aendelee kutulia, tutapata magoli nadhani.
Bwana wanaambiwa aendelee kutulia, magoli yataweza kupatikana. Huo ni maoni ya shabiki wa timu ya Tanzania ambaye ametoa maoni yake. Bwana, kipindi cha kwanza kimemalizika, tukae kuendelea kupata kipindi cha pili. Endelea kubaki na mimi hapa J Town TV, inapatikana pale mjini YouTube. Bwana, endelea kustay na mimi. Naitwa Jamal kutoka J Town TV. Baki na mimi.